Naitwa Betha Jonas Ntanda, ni madam, natokea Kigoma Sekondari. Nimefika huku kwa ajili ya kuleta watoto kuja kujifunza kuhusu makumbusho. Kwa kweli tumefika hapa, watoto wanajifunza na sisi walimu pia tunajifunza. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuwa imetupa hiyo nafasi ya kuweza kuwaleta watoto ili waweze kujifunza mambo ya historia ya taifa letu. Inapendeza watoto wanaelewa nini maana ya historia, wamejifunza mambo mengi, wameona, wameelezewa vitu mbalimbali, matirio mbalimbali yaliyokuwepo zamani. Kwa mfano magari waliotumia marais wetu, lipo gari la kwanza kabisa alilotumia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wameliona. Tumeliona pia gari ambalo alilitumia kwa mara ya pili ambalo alizawadiwa na Queen Elizabeth kulingana na hadhi yake. Tumeona magari mbalimbali tofauti tofauti na lingine alilozawadiwa kabisa kwa mara ya mwisho na Rais Mwinyi, kwamba ni shukrani kwa rais ambaye alipigania uhuru wa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Baruk Suleiman Abdalla, ninatokea kisiwa cha Pemba, ni mwalimu katika shule za Pemba, ninafanya kazi katika idara ya elimu sekondari, na tuko hapa kufuatia ziara iliyoitishwa na TanTrade katika maonyesho ya biashara ili kuwapatia vijana wetu taaluma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya biashara, lakini pia na masuala ya kihistoria. Dinosaur imezungumzwa pale na yule mkufunzi, imenipa kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina historia ndefu, na historia hii ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalianza zamani sana. Zamani sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni adimu kupatikana katika maeneo mengine, lakini vinapatikana hapa Tanzania. Faida nyingine ya kujua historia ya Tanzania ni kuweza kuienzi, kujenga umoja, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Tanzania ni muungano wa Zanzibar pamoja na Tanganyika. Kwa hivyo wakinapoijua historia wapi ilitoka, vijana hawa wanapata kuwa wamoja, Tanzania moja.
Tumefanikiwa kutembelea sehemu mbalimbali, mamlaka mbalimbali kama vile TRC, TRA, TCAA, na katika kila mamlaka tulikuwa tunatembelea, katika kila sehemu tumeweza kujifunza mambo mbalimbali mengi na ya muhimu ambayo yanatujenga sisi wanafunzi kuendelea kutiwa moyo na kuendelea kutiwa ile hamasa ya kutaka kuendelea kusoma ili na sisi tufike katika viwango vya juu zaidi.
Kwa majina naitwa Onesmo Mwaikenda, nimetoka mkoa wa Mbeya. Tumefika hapa kwa ajili ya kupata historia ya Tanzania kwa njia ya makumbusho ya Mwalimu JK Nyerere. Nafikiri kwa kifupi itakuwa hivyo. Ndio lengo letu kubwa hilo. Tumejifunza vitu vingi. Vipo vitu vingi vilivyokuwa vinatumika mwanzoni ambapo sisi tulikuwa tuvifahamu. Kwa mfano kuna meli ilikuwa inatumia, kuna ndege, kuna majengo haya ambayo yalikuwa yanatumika zamani. Ni faida kwetu sisi kwa ajili ya historia. Inatusaidia sana watoto wetu tunaowafundisha kujua historia ya Tanzania ikoje, imetoka wapi, tumetoka wapi na tukwenda wapi.
Sisi ni wanafunzi, tunatakiwa kujifunza vitu mbalimbali, na sisi tunakuwa kwa kule tunasikia tu, ndio maana tukaambiwa tuje huku ili tupate kuona na kujifunza vitu mbalimbali na kuelimisha jamii.
Hii program ni Sabasaba Urithi Wetu ambayo inaratibiwa na TanTrade, ambao mratibu mkuu ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Na sasa hivi tupo mwaka wa 4 tangu programu hii ianze, na lengo kuu la programu hii ni kuwarithisha watoto wa Kitanzania wanasikia Sabasaba. Siku ya Sabasaba ni public holiday, hawaendi mashuleni, lakini anajua Sabasaba ni nini. Kwa hiyo tukasema kwenye programu ya Sabasaba Urithi Wetu tuwarithishe watoto wa Kitanzania. Tunawachukua mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa mfano kama hawa saizi mnawaona ni mikoa mitano ya Tanzania. Tumechanganya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Wanatoka Unguja, Pemba, lakini pia wanatoka Kigoma, Mbeya na Kisarawe. Lengo kuu kuwarithisha, lakini tukaona si tu walete Sabasaba pale, lakini tuwapeke zile sehemu za muhimu kwa Dar es Salaam. Kwa mfano, wanasoma, wanasikia SGR, tumewapeleka.
Wameenda kuona SGR, wameenda kuona namna gani ilivyo, wamepata experience fulani. Lakini pia wanasikia Tanzania Airport Authority, tumewapeleka. Wanasikia SIDO, wanasoma, tumewapeleka waone mashine mbalimbali ili kuwajenga wao watoto wakue kwamba baadaye kumbe nikimaliza darasa la 7 naweza nikafanya kitu hichi, naweza nikafanya kitu hichi kwa maslahi mapana yake yeye na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hii programu ya Sabasaba Urithi Wetu ni programu nzuri na tutazidi kuendelea nayo kila siku, na tunatamani si mikoa mitano, hata tuchukue mikoa 10 wanafunzi mbalimbali waje kujifunza ili wawe mabalozi wazuri wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, lakini pia kwa ujumla kwa nchi yetu.